بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, katika darsa yetu ya fiqhi kwenye kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi Al-Kitabi was-Sunnah ambayo tumeifungua katika darsa ya jana, bado tungali tunaishi katika kipengele kinachozungumzia fi ahkami at-taharati wal miyahi, na tukasema fihi iddatu masaila, katika hukumu za tohara yani usafi, na hukumu zinazozungumzia maji ambayo Muislamu ataruhusiwa kuyatumia ili kujitoharisha kukabiliana na Mola wake katika hali ya usalama. Tukatoa maelezo jana japo kidogo, lakini maelezo yale yalikuwa yanalenga kumfahamisha kwanza Muislamu hili somo ambalo tunalisoma umuhimu wake ni umuhimu gani. Kwa hivyo leo moja kwa moja insha Allah tutaingia katika maudhui ambapo tumesimamia katika nukta ya jana, ni pahala panaposema wat-taharatu ala qismaini, na hii tahara ya kisheria imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, alqismu alawalu taharatun ma'nawiyya. Tulisema jana kwamba tahara ya kwanza ni tahara ya kimaana, na kikisemwa kitu hiki ni kitu cha kimaana, maana yake hakiwezi kudirikiwa kwa viungo vya hisia. Si kwa jicho huwezi kuiona, wala kwa sikio huwezi kuisikia, wala kwa ngozi huwezi kuigusa, wala kwa ulimi huwezi kuionja, wala kwa pua huwezi kunusa. Hiki ni kitu cha kimaana, maana yake yudraku bil aql au yufahamu bil aql, utakifahamu tu kwa kutumia akili. Ikisemwa fulani ana njaa, njaa hatuwezi kuiona, lakini tushafahamu kiakili huyu mtu anasumbuliwa na kitu fulani, na tatizo hili dawa yake ale apate kitu fulani. Hilo ni jambo hilo la kimaana. Kwa hivyo tahara ya kwanza ni kitu cha kimaana, wahia nayo taharatul qalbi, ni usafi wa moyo, ni kule kusafika moyo wa mtu minashirki, kutokana na vitendo vya kishirikina, wal maasi, na kutokana na maasi mbalimbali ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Moyo usiwe unapenda mambo ya kusikiliza miziki, mambo ya kutizama vya haramu. Moyo usiwe unapenda zinaa, moyo usiwe unapenda machafu, usafike kabisa. Sio hapo tu, wa kulli marana alaihi, na kila ambacho kinazunguka juu ya moyo. Na tulifafanua jana hapa nini maana ya rana ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika kitabu chake tukufu, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ni uchafu kwa ufupi. Mtu anapotenda madhambi kwenye moyo kinawekwa kidoto cheusi, kesho katenda tena kinawekwa kidoto cheusi, vinakwenda vile vidoto mpaka moyo wote unafunikwa na tabaka jeusi. Hapo tena inakuwa moyo wa mtu ni moyo msusuavu. Basi hivyo vyote moyo wa mtu usafike na hayo. Wahiya ahamun, na tohara hii bwana ya mtu kutakasika moyo, ahamun ni muhimu zaidi min taharati albadani, kuliko usafi wa mwili ambao ndo tutakuja kuizungumza hapo baadaye kidogo. Kisha akasema wala yumkinu, na wala haiwezekani kabisa kabisa, an tatahaqqaqa, kuthibiti kikweli kweli, hasa mtu akakubalika kwamba ameipata taharatul badani, usafi wa kiwiliwili, kwamba kiwiliwili chake ni kisafi, sasa anaweza kumkabili Mungu kwa ibada, imma hana hadathi ndogo au Hana hadathi kubwa, haliwezi kuthibiti hilo kwa mtu, maa wujudi, pamoja na kuwepo, yani kupatikana najasi shirki, uchafu wa shirki. Kama ni mshirikina, basi awe awavyo, akoge akogavyo, anaambiwa wewe huwezi kusafika wewe. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mushrikuna najasun, kwa hakika si vinginevyo washirikina wote ni najis. Hii ni sehemu ya kwanza ya tahara. Anasema walqismu thani, na kifungu cha pili, at-taharatu lhisiya, ni ile tahara ya kuihisi. Ikisemwa tahara ya kuihisi, sasa tumekuja katika hali ambayo kila mwanadamu ataweza kutumia viungo vyake vya hisia kuihisi tahara hii. Imma aone hapa pachafu, palikuwa pasafi rangi nyeupe, sasa limeingia dubwana chafu, imma mkojo au kinyesi kimeingia, naona kishabadilisha rangi, amehisi kwa kutumia jicho lake. Au pua, harufu inasema hapa pachafu, hapa pananuka mkojo, au kadhalika sikio, au kadhalika atagusa. Hii kwa ufupi ni kwamba at-taharatul hisia, kwa vile viungo vitano vya hisia, mtu ataweza kuhisi hapa ni pachafu na ataweza kujisafisha akahisi kwa kupitia viungo hivyo. Anasema wasayati tafsilul qawli, na yatakuja maneno ya upambanuzi. Tafsil manake ni uchambuzi. Wasayati tafsilul qawli, na itakuja kauli ya upambanuzi, fiha, kuhusiana na tahara hii, fil usturi taliya, katika mistari ifuatayo. Anasema, yani huko chini ataeleza sasa kauli ya uchambuzi na upambanuzi katika hilo. Taarifuha, definition yake, maana yake nini, maana ya tahara ya kuihisi? Anasema wahiya fi lughati, nayo katika lugha ya Kiarabu ikisemwa tahara nini maana yake? An-nadhafa ni usafi. An-nadhafatu ni ile hali ya usafi, wanazahatu min al-aqdhari, na kujiepusha. An-nazaha yani al-bu'd, ni kujiweka mbali. Muislamu akajiweka mbali na yale mazingira ya uchafu uchafu. Hii hatujazungumza bado sheria yetu ya Kiislamu ikisema tahara inataka nini. Tunazungumza lugha tu ya Kiarabu inaamua vipi, inafahamisha vipi. Ikisema tahara, lugha ya Kiarabu inataka an-nadhafa, usafi, kuanzia mwili na mazingira kwa ujumla. Wanazahatu min al-aqdhari, na kujiepusha kutokana na mambo ya uchafu uchafu yote, mtu atakiwa ajiweke nayo pembeni. Hiyo ni lugha. Lakini akasema wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanavyuoni. Istilah ni makubaliano, wanawavyuoni wa fiqhi wamekaa wakachekecha, wakaangalia hadithi, wakaangalia aya za Qur'ani, wakaja na kauli ya kukubaliana. Nini tahara? Anasema raf'ul hadathi, ni kuiondosha hadathi, wa zawalul khabathi, na kuondoka kwa najis. Hapa ni pahala ambapo watu watakiwa watulize vichwa sasa. Kuna baadhi ya watu katika sisi wanachanganya, hawajui tofauti baina ya hadathi na najis, yani khabath. Utasikia mtu azungumza, na wengine hukaa mbele za watu kusomesha, na wengine hupanda mimbari Ijumaa. Utasikia mtu achanganya maelezo, hukumu za hadathi avalisha kwenye najis, atamka tamka tu yamchanganya haya mambo. Wakati mwingine binadamu ulimi unacheza, wakati mwingine mtu hajui tofauti, na wingi katika wanafunzi wanashindwa kupambanua baina ya hadathi ni nini na najis ni nini. Sasa lazima tutulize akili kidogo. Anasema rafu alhadathi. Angalia kwenye rafu, kwenye hadathi amesema rafu, kuondosha hadathi. Bimaana hadathi haiwezi kuondoka yenyewe, lazima mtu afanye bidii kuiondosha hadathi. Kisha kwenye khabathi, yani najis, akasema wazawalul khabathi, na kuondoka kwa khabathi.
Bimaana upo uwezekano wa najisi ikaondoka yenyewe na sheria ikakubali hapa pahala pashasafika, hata kama mtu hajafanya juhudi za kusafisha pale pahala, si imeondoka, haipo tena athari yake, hiyo yakubalika kisheria. Hebu tuone maelezo hapo. Kwenye kila kitabu utakuta kuna namba ameweka kwenye neno al-khabath. Kwa wale watakaokuwa na chapa kama yangu, kuna namba moja hapo. Ukiona hivyo katika kusoma kitabu, manake akwambia angalia chini, kuna namba, huenda kuna maelezo muhimu huko. Maelezo hayo yanasema hivi: alhadathu, nini hadathi? Hadathi bwana, huwa wasfun, hadathi ni sifa. Hadathi ni sifa. Ikisemwa kuwa ni sifa, moja kwa moja ipeleke akili yako kwamba hichi ni kitu cha kimaana. Maana kuna tofauti baina ya sifatun wa dhatun. As-sifatu wa dhatu. Adh-dhat ni shay'un yudrak bil hawas, amma as-sifa shay'un la yudraku bil hawas. Sifa ya mtu, sifa ya mtu ni kitu cha kimaana, anavyosifika namna huyu anasifika na elimu, anasifika na nini, anasifika na nini. Wanasema wanawavyuoni, ikisemwa sifa moja kwa moja ipeleke katika maana, yani ni kitu ambacho huwezi kukiona, utafahamu tu kiakili. Ukiambiwa huyu anasifika na uroho, sifa yake uroho. Ehe, uroho una kilo ngapi? Uroho una upana gani? Hamna anajua. Lakini tukisema huyu mtu ni sifa yake ni mroho, sifa yake ni msomi. Nini usomi? Nani anaweza kuuona usomi umekaje? Kumbe hili ni jambo ambalo kwa akili huweza kulifahamu, lakini huwezi kuliona. Tayib, ikiwa ni hivyo, anasema huwa wasfun. Ikisemwa hadathi, hiyo ni sifa qaimun bilbadani, inayosimama kwenye mwili wa mtu. Yani sifa hiyo inapatikana katika kiwiliwili cha mtu, na kazi yake kubwa sifa hiyo, yamna'u minas salati, inazuia kutokana na kufanya ibada ya sala. Ikikukuta sifa hiyo, yani wewe ukisifika kwa sifa hiyo, wewe una hadathi, maana yake moja kwa moja sifa inafanya kazi ya kukuzuia wewe, huwezi kuswali wewe. Mnaelewa sio? Naam. Yamna'u mina salati, hii sifa yamzuia mtu kuswali sio swala tu peke yake, wanahwiha, na mfano wake. Yani kama kuna ibada nyingine mfano wa ibada ya swala, basi nayo pia itazuilika vile vile. Mimma, katika zile ibada ambazo yushtaratu lahu, inashurutishwa kwenye ibada hiyo at-tahara, inashurutishwa usafi. Kwa hivyo swala imewekwa sharti kabla ya mtu kuingia katika swala aingie katika hali ya usafi. Mtume kasema la salata bighairi tuhurin. Huu ni mfano, hakuna swala pasi na tahara, huwezi kuswali. Na zipo ibada nyingine, kwa mfano ibada ya tawafu, si ndio? Naam. Sasa anasema hawezi mtu kufanya ibada hizo ambazo ametakiwa yeye kuwa na tahara katika hizo tawafu. Mtu akiwa hana tahara hawezi kuifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanamke Mama Aisha, anamwambia if'ali ma yaf'aluhu alhaj ghaira alla tatufi bilbait, fanya matendo yote anayoyafanya haji, lakini usifanye nini? Usitufu katika Alkaaba. Hii yataka tahara, na wewe ukiwa katika kipindi cha hedhi huwezi kutufu. Kwa hivyo huu unataja ni mfano katika mambo ambayo ni mfano wa swala yamewekewa sharti la tahara. Anasema wanahwiha, na mfano wake, mimma, katika mambo ambayo yushtaratu lahu tahara, inawekwa sharti kwenye mambo hayo mtu awe na tahara. Sasa hiyo hadathi ambayo ndo sifa sasa tushaiona inaweza inakaa katika mwili wa mtu, hiyo sifa hiyo, wa huwa ala naw'ani, wa huwa naw'ani, na hiyo sifa hiyo iko ya aina mbili. Wa huwa naw'ani, iko katika aina mbili. An-naw'u al-awwal hadathun asgharu, hadathun asgharu, asgharu la yunawwan, asgharu la yunawwan. Lesh?
Li'annahu ala wazni al-fi'l fahuwa mamnu'un min as-sarf. Qala hadathun asgharu, ni hadathi ndogo. Hadathi ndogo inakuwaje? Wa huwa alladhi, nayo ni ile ambayo yaqumu, inasimama, bi'a'dha'i alwudhu'i, kwenye viungo vya udhu tu. Viungo vya udhu ni vinne kwa ujumla: uso, wa madha, mikono, thumma madha, kichwa, thumma miguu. Hivi ndio viungo vya udhu vya lazima. Sasa hadathi ndogo ipo kwenye viungo vya udhu tu, ilazimishe akili yako ikubali hivyo, kwa sababu hichi kitu huwezi kukiona, ni kitu cha kimaana. Kwa hivyo ilazimishe akili ikubali kwamba pale mtu ambapo hana udhu kuna sifa fulani hivi imesimama katika viungo vyake hivyo, ili aingie katika ibada ya swali, ende akavikoshe viungo hivyo, ile sifa itaondoka, anaswali sasa, swala yake inakubaliwa. Wa huwa alladhi, nayo ni ile ambayo yaqumu, inasimama, bi'a'dha'i alwudhu'i, katika viungo vya udhu. Kwa mfano, anaanza kutoa mifano sasa ya hadathi ndogo au mambo yanayosababisha hadathi ndogo. Anasema kal khariji min as-sabilaini, kwa mfano kinachotoka, kal al kharij, chenye kutoka, min as-sabilaini, kutoka kwenye njia mbili. Njia mbili hapa anakusudia ni choo kikubwa au choo kidogo, kama anavyosema min baulin, ikiwemo mkojo, wa ghaitin, na choo kikubwa vile vile. Chochote kinachotoka katika utupu wa mbele au katika utupu wa nyuma, chochote, dhibiti hii kanuni, chochote kitakachotoka isipokuwa mwanamke ambaye tayari ni mtu mzima, yani si mwari, mwari haiwezi kumkuta hali hii. Mwanamke ambaye mtu mzima tayari ashafanya tendo la ndoa na mwingine kashazaa, sehemu zake za siri huwa ni pana kidogo, zimejiachia. Baadhi ya wakati huwa kama amekaa akifanya kuinuka hivi ahisi upepo watoka, au akikaa kimtindo fulani fulani hivi bila ya kujibana ahisi upepo unatoka. Upepo unaomtoka mwanamke katika sehemu zake hizo kwa sababu hizo, basi upepo huu huwa wanasema wanavyoni hautengui udhu. Tukizungumza upepo wenye kutengua udhu ni ule ambao utamtoka katika utupu wake wa nyuma. Huu upepo wafahamika vizuri, wala hahitaji mambo ya kuchambua hapa. Kwa hivyo upepo unamtoka mtu katika utupu wa nyuma utatengua udhu, la mahala. Mimi umetoka lakini hauna harufu. Hauna harufu tena, sawa, lakini hivyo hivyo utatoa. Upepo unaotoka nyuma, ubebe harufu usibebe harufu, uwe na sauti usiwe na sauti, uwe wa usingizini uwe wapi, udhu umetengua. Upepo utakaomtoka mwanamke mbele, huo hautengui udhu. Hiyo ni tanbihi muhimu. Kwa hivyo anasema chochote kinachotoka katika tupu mbili. Haya, kwa mfano mtu amekula pesa shilingi 500 au 200 au 100, amemeza, akenda chooni. Haya, haraka haraka nenda chooni mbio mbio. Haya, kawa hiyo, akenda chooni, akenda chooni ikatoka safi, utafikiri imekwenda kule kawoshi, imekoshwa 500 mpya safi kabisa, haijatoka hata na punje ya kinyesi. Alikuwa na udhu, akenda chooni kuchutama, pyu, imetoka. Aha, tumwambiaje huyu akitaka kuswali? Atie udhu kwanza ndo akaswali au hamna tatizo, we hujatokwa na kinyesi baba, nenda kaswali hivyo hivyo. Tumwambiaje huyu? Ha? Katie udhu. Kanuni yasema chenye kutoka katika tupu mbili. Tunaelewana vizuri katika hilo? Naam. Mtu kala vidagaa, dagaa tonge kwa tonge, kakimeza kizima, kisha akajaliwa kenda chooni kufanya haja ndogo, kabla ya kutoka mkojo kikaruka kile kisamaki, pyu, kimetoka. Aha, tuambiaje? Ha, mimi sijatoka mkojo, kimetoka kisamaki. Maajabu haya. Tumwambia udhu huna. Hicho kiperege chako hicho kiweke pembeni, lakini katie udhu alafu uswali. Hii wa kal khariji min as-sabilain, chochote kinachotoka Katika tupu mbili. Mfano min baulin wa ghaid, ikiwa choo kikubwa au choo kidogo. Baul ni choo kidogo. Anasema wayurfa'u au wayurtafa'u, na itaondoshwa hadathi hiyo kama mtu anayo, vipi ataiondosha? Wayurtafa'u hadha, na itaondoshwa hii bilwudhui, kwa kutia udhu. Mtu akitia udhu hiyo imeondoka. Kisha hadathi ya pili, wa hadathun akbaru, na hadathi kubwa, wa huwa alladhi, nayo ni ile ambayo yaqumu, inasimama, bilbadani kullihi, kwenye mwili wote, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo, kila sehemu ya mtu hiyo hadathi inafika. Hadathi kubwa inaitwa hiyo. Anasema kaljanaba, kwa mfano ile hali ya mtu kukutwa na janaba. Janaba ni hali ya mtu kutokwa na manii kishahawa, kimatamanio, imma kwa tendo la ndoa au kwa kufanya masturbation, au mtu kalala anaota lakini yakatoka manii, aambiwa tayari hilo ni janaba. Lakini kuna wakati aweza mtu asitokwe na manii, kisha tukamwambia wewe tayari janaba unalo, sheria imehukumu una janaba wewe. Nani huyo? Ni yule ambaye atagusanisha nyama yake na nyama ya mwanamke. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa alkhitanani, zikikutana nyama mbili, nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi, zikikutana, faqad wajaba alghuslu, hapo lishawajibika josho. Na katika hadithi Mtume asema idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha wajaba alghusl. Mtu mwanamme akikaa kwenye pande nne za mwanamke, pande nne za mwanamke zipi hizo? Kifo cha mende, mwanamme akakaa pale, ndio pande nne hizo, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Akikaa mtu hapo, thumma jahadaha, kisha akamtaabisha mwenzake. Tufahamu namna ya kutaabisha hapo. Basi Mtume asema ukimtaabisha tu hata kama hayajatoka manii, faqad wajaba alghusl, hapo josho lishafanyaje? Lishawajibika. Kwa hivyo huyu hajatokwa na yale manii, lakini kuna kitu kafanya kisheria chamwambia hivyo. Kama atapigiwa simu hapo, kuna mtu kafa huku, akaacha pale kati na kati tena, huyo akavaa nguo zake mbio akenda, ikifika muda wa swala, lakini sikumwaga, akajiliwaza mwenyewe, lakini sikumwaga, ukumwaga. Haya, anasema kal janaba, kwa mfano janaba. Wa hadha, na hii hadathi kubwa, yurtafa'u bilghusli, inaondoshwa kwa nini? Kwa kukoga. Lazima mtu akoge, maji yafike katika mwili mzima. Wa ala hadha, na juu ya hayo sasa, kiwa tushafahamu kwamba kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo yaondoshwa kwa kutia udhu, hadathi kubwa yaondoshwa kwa kukoga. Kama tushafahamu hivyo, anasema fataharatul hadathi, usafi wa hadathi. Vipi mtu atajisafisha kutokana na hadathi? Ikiwa ni kubra, ikiwa ni kubwa, wa hiya alghuslu, itakuwa nayo ni kukoga. Wa sughra, na ikiwa ni ndogo, wa hiya alwudhuu, ni kutia udhu. Wa badalun minhuma, na mbadala wa vitu viwili hivyo. Inda taadhurihima, wakati wa kupatikana udhuru wa vitu viwili hivyo. Ataadhur maanake ni kushindikana. Haya, mtu huyu hana udhu, mtu huyu ana janaba, lakini daktari amemwambia wewe hapo umeungua, na hayo madonda kila ukiyatia maji utazidi kuyachimbua, usitie maji madonda yako hayo. Mwanamke kajifungua, kashonwa, kazaa kwa operation, akashonwa, akaambiwa usitie maji hapo. Haya, atakoga vipi nifasi huyu? Atakoga vipi huyu? Wanasema wanawavyuoni, huyu sasa ashakuwa na udhuru. Na wakati mwingine udhuru sio kwamba mtu hana maji au yeye ni mgonjwa, la, ni mzima, lakini maji hamna, yamekauka katika mji, hana la kufanya, afanyeje? Anasema wabadalun minhuma, na mbadala wa vitu viwili hivi, yani mbadala wa udhu na mbadala wa kukoga. Inda taadhurihima, wakati ukipatikana udhuru wa kutia udhu au kukoga. Asema wa huwa tayammum, mbadala wake ni kutayammam. Usema Mtu ana janaba atayammam tu imetosha? Ndiyo, kisheria ishatosha. Atatayammam, ataingia, atafanya ibada zake. Hayo yameelezwa katika kitabu Ash-Sharh al-Mumti', kadhalika Al-Fiqh al-Islami wa Adillatu cha Wahdatu Zuhail. Kisha akasema wal khabath, na tukizungumza kitu khabath, nini maana ya khabath? An-najasa. Khabath maana yake ni NajisNa sayati bayanuha, au utakuja ubainifu wake huko mbele. Haya yalikuwa ni maelezo chini ya kitabu. Sasa tunarudi juu aliposema wa fil istilah, na katika makubaliano ya wanawavyuoni ikisemwa tahara, nini tahara? Raf'ul hadathi, kuondosha hadathi. Hadathi iondoshwaje? Tumesema lazima utie udhu. Hadathi haiondoki yenyewe, ndio maana imesemwa rafu, lazima uondoshe wewe, ima utie udhu au ukoge au ukatayammam. Wa zawalu lkhabath, na kuondoka kwa khabath. Na tumesema khabath maana yake ni NajisNa. NajisNa yaweza ikaondoka yenyewe na ikakubalika kisheria. Akasema walmuradu biltifai lhadath, na makusudio na madhumuni ikisemwa irtifaa alhadath, kuondosha hadath, anasema izalatul wasfi, ni kuiondosha ile sifa almani'i min as-salati, yenye kuzuia kuswali. Ile sifa inayozuia mtu asiswali, utaiondosha sifa hiyo biistimali almai, kwa kutumia maji, fi jamii albadani, katika mwili wote. Wakati gani huo? In kana alhadathu asghara, itakapokuwa hiyo hadathi ni akadha akbara, ni hadathi kubwa. Ikiwa ni hadathi kubwa utatumia maji mwili mzima. Wa in kana hadathan asghara, na itakapokuwa ni hadathi ndogo. Hakadha ismu kana iko wapi? Mustatir. Wa in kana huwa hadathan asghara, hadathan itakuwa ndio khabari ya kana, na asghara itakuwa ndio naat. Tuelewana? Tayib. Asema wa in kana hadathan asghara, na ikiwa itakuwa ni hadathi ndogo, yakfi, itatosha mururuhu, kuyapitisha. Adhamiru yaudu ila madha? Ila alma. Mururu almai, kuyapitisha hayo maji, ala a'dha'i alwudhu'i, juu ya viungo vya udhu. Tenda zako mferejini, utapitisha maji juu ya viungo vya udhu, lakini asema biniyatin, kwa kutia nia. Ni sharti lazima mtu anuie kwamba hapa anaondosha hadathi, na nia haitamkwi, apitisha tu mtu moyoni mwake. Ukisikia nia maana yake ni kukusudia. Nia maana yake ni nini? Kukusudia. Aambiwa mtu tarehe fulani tutakuwa na harusi, tutakuomba huhudhurie. Alipoambiwa hivyo akasema sijui kama nitakuja, maanake siku hiyo huenda nikawa na majukumu kidogo, lakini tuangalie, huenda nikaja. Ilipofika ile siku kweli hakwenda harusini. Siku ya pili yake akutana na yule aliyomwalika kwenye shughuli, mbona hukuja? Sema nilibanwa. Yule mwenye shughuli akamwambia hukuwa na nia bwana. Sasa tuko siku hilo linaambia kwamba hukuwa na nia. Maana yake nini hapo? Huja kusudia. Si unaelewa vizuri? Hukukusudia kuja. Nia si kutamka kwamba mtu akasema nina nia kufanya hivi hivi hivi, kumbe muongo hakuna kuliko yeye. Asema Allah, nina nia hapa, nitafanya nitafanya nitafanya, kumbe atupumbaza. Nipeni kura mie, nitajenga barabara, nitafanya hivi, nina nia njema mie na nchi hii. Mpaka amaliza miaka 10 aondoka, nchi imeoza. Hakuwa na nia, alikuwa na yake mengine. Kwa hivyo nia si maneno mdomoni. Nia ni hapa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii kabisa maneno ya mtu kasema sijui nini. Ala, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala kuangalia kwenye nini sura zenu, walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum, Mungu aangalia nyoyo zenu, mnakusudia nini, wa a'malikum, na vitendo vyenu, vipi mnamfuata mtume katika ibada zenu. Hicho ndo anachoangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema biniyatin, kwa kutia nia. Kwa hivyo kusudia hapa naondosha hadathi ndogo wakati unatia udhu, na wakati unakoga unakusudia katika moyo, hapa naondosha hadathi kubwa. Ukitamka nia umeingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kizushi. Usitamke. Anasema wa in fuqida almau, Na ikiwa yatakosekana maji au ujiza anhu, au yatashindikana kutumika, itakuwa ujiza tukifanya ni mughayyaru aswigha, au tukisema ajaza itakuwa kuna fa'il mustatir, sawa? Au ajaza huwa anhu, au akashindwa yeye kuyatumia hayo maji. Maji yapo lakini ni mgonjwa kama tulivyosema, au maji hakuna, afanyeje? Anasema wa in fuqida almau, na ikiwa yatakosekana maji, au ajaza anhu, au akashindwa kuyatumia hayo maji, atakachokifanya istamala. Tutaifanya kwa fiili ambayo ni ina fa'il wake. Tukitaka kuifanya mughayyaru sigha tutasema ustumila, yatatumiwa ma kile ambacho yanubu anhu, kinakaa unaibu wake. Hapa ni lugha tu na tunaamua vipi ibara tunaipeleka. Ima tuseme ustumila ma yanubu anhu, kitatumiwa kile kinachokaa unaibu wake, au tuseme istamala ma yanubu anhu, atatumia kile kinachokaa unaibu wake. Unaibu wa maji ni nini kisheria? Anasema wa huwa turabu, nayo ni mchanga. Sikiza vizuri hichi kitu. Wanasema wanawavyuoni, mtu binadamu asili yake ni vitu vingapi? Viwili. Asili ya kwanza ya binadamu wote ni udongo. Baba yetu Adam aliumbwa kutokana na nini? Na udongo, sawa hapo. Kisha asili ya pili ya mwanadamu kupatikana hapa duniani, mwanadamu apatikana vipi? Ha? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, yani maji ya manii. Kwa hivyo zikamate hizi asli mbili. Asli ya kwanza ni udongo, mchanga, na asli ya pili maji. Kwa hivyo vitu viwili hivi hivi ndivyo vitakavyotumika kumsafisha huyu mwanadamu. Tumia maji kwa sababu maji ndiyo taharatun haqiqiyya, ndio tahara ya uhakika. Ukikoga unakoga kweli, ukifua unafua kweli, ukisafisha umesafisha kweli kwa maji. Lakini kama huna maji utarudi kwenye ile asili ya kwanza ambayo ni nini? Ni udongo, utatayamam. Sijui mmefahamu hapo? Naam. Asema wa huwa turabu. Kwa hivyo kinachokaa unaibu wa maji ni mchanga. Vipi utautumia mchanga? Utajipaka mwili mzima ugarega? Hapana, sio hivyo. Anasema ala sifati almaamuri, kwa namna iliyoamrishwa, almaamuri biha, iliyoamrishwa sifa hiyo shar'an, kisheria. Kuna sifa maalum ya kuutumia huo mchanga itakayomsafisha mtu. Akitumia kinyume na hivyo, wallahi tujalie kachukua mchanga wake ajipaka mwili mzima, bado asema mnanionea mimi na huyu huyu akafanya hivi tu, mmesema tayari mimi nimejipaka mwili mzima bado. Ndiyo, kwa sababu huyu kafanya ala sifati almaamuri biha shar'an, kwa ile sifa iliyoamrishwa kisheria kapatia. Wewe umefanya utakavyo wewe. Kwa hivyo dhibiti sheria inataka vipi, huo mchanga utautumia vipi? Anasema ala sifati almamuri biha, kwa ile namna iliyoamrishwa shar'an, kisheria. Kisha akasema wasayati dhikruha, na utakuja utajo wake, yani huko mbele tunakokwenda atakuja kutaja insha Allahu, akitaka Mwenyezi Mungu, fi babi tayammumi, katika mlango wa tayammum. Lakini min babi alfaida inabidi tutaje, kwa sababu mlango wa tayammum uko mbali. Min babi alfaida. Imekuja hadithi ya man huwa Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo fulani. Huko alipofika akakutwa na janaba, alilala bila shaka, akaota. Haya, sasa wakati amekutwa na janaba, maji hamna, na yeye anajua kwamba mtu akikosa maji atayammam, lakini vipi kutayammam? Maskini alikuwa hajui. Akatumia akili yake sasa, sema hapa kutayammam. Haya, mtu anapokuwa na hadathi ndogo anatia udhu tu, viungo vya udhu. Akiwa na hadathi kubwa anakoga mwili mzima. Kwa hivyo kama kutayammam ya udhu ni kupiga tu mara moja ile famsahu biwujuhikum wa aidikum, tayammam ya janaba itakuwaje? Mwili mzima, ni michanga mwili mzima. Akanyatia hapa, hamna watu, Akavua nguo zake mwenyewe. Kisha hadithi hiyo asema, ni hadithi sahihi Bukhari na Muslim, asema fatamarraghtu ala as-sa'idi kama tatamarraghu dabba, nikagaragara katika mchanga kama anavyogaragara punda. Shai kuona punda upaka akifurahi vile anavyogaragara miguu kabeni wa huku. Sahaba wa Mtume Ammar bin Yasir agaragara hivyo tena, hakikisha kichwa cha enea michanga kweli kweli, na huko yafike na huko. Kisha aliporudi kwa Mtume sallam akamhadithia, ya Rasulullah, limetokezea hili. Mtume akamwambiaje? Innama kana yakfika an taqula biyadaika hakadha, ambaye ilikuwa inakutosha wewe ufanye kwa mikono yako kama hivi. Akamuonyesha, asema fadharaba biyadaihi ala al-ardi darbatan wahida, Mtume akapiga katika ardhi pigo moja, nachukua ule mchanga wapiga pigo moja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapangusha uso wake na wadhahiri kaffaihi, na dhahir ni huku kwenye huku ni batnul kaffi, tumbo la kiganja ni hili, dhahrul kaffi ni huku mgongo wa kiganja. Kwa hivyo Mtume akapangusa kwenye kiganja cha kulia, kisha akapangusa kwenye kiganja cha kushoto. Asema hiyo ndio tayammum alionionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pigo moja hilo hilo, wapangusia uso na wapangusia mkono. Imekuja hadithi lakini dhaifu, ambayo ndio madhhabi ya Kishafi waisimamia sana, kwamba at-tayammumu darbatani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadain. Kutayammam ni mapigo mawili, wapiga pigo moja kisha wafuta uso, kisha wapiga pigo jingine wafuta mikono tena, wanakuja mpaka kwenye vifundo. Hii hadithi ipo, lakini kimategemezi ni hadithi dhaifu. Hadithi iliyokuwa sahihi ni hii ya kupiga pigo moja, kupangusa uso na viganja vya mikono, na hadithi dhaifu haiwezi kupambana na hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo hayo tutayaona kwa kina katika mlango wake, lakini nataka tueleze tu kidogo ili tupate picha. Haya, anasema walmuradu bizawali alkhabath, makusudio ya kuondosha khabath. Nini kuondoka kwa khabath? Yani NajisNa inaondokaje? Anasema ai, yani zawalu najasa, ni kuondoka kwa ile NajisNa min albadani, ima kwenye mwili wako iondoke, wathaubi, na nguo ziwe safi, walmakani, na pahala pale ambapo mtu ataka kufanyia ibada zake. NajisNa iepukane na mwili wa mtu. Ikiganda NajisNa kwenye mwili wa mtu, ibada haikubaliwi, au nguo ya mtu, ibada haikubaliwi, au pahala anapofanyia ibada, ibada hiyo haitokubaliwa. Ili mtu awe tahir kiupande wa NajisNa, maeneo hayo matatu yote lazima yazingatiwe vizuri. Ndio maana watu wakaambiwa wawe wanajisafisha vizuri, na jana tumetaja hapo adhabu za kaburi, mtu ambaye hajichungi chungi na mikojo yake. Na wakati mwingine wanasema wanawavioni, sikizeni vizuri faida, wanasema binadamu kawaida, watu wazima huwa wanaota nywele za sehemu za siri, nywele za sehemu za siri katika tupu ya mbele na tupu ya nyuma, na wengine huwa ni nyingi sana. Sheria imeweka hii katika sunna ziwe zinatolewa hizi kila wiki, hususan watu wazima ambao tayari wamo ndani ya ndoa, ndo haipendezi kabisa kwamba tena bado tu mtu analo, la, aondoshe kila wiki, na wingi wake mwisho ni siku 40 kama ilivyokuja katika hadithi, waqata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume alituwekea wakati wa mwisho ni siku 40, isizidi tena zaidi ya hapo, mtu atoe. Wasema wanavyuoni katika hikma za kuambiwa hivi, aweza mtu akafanya haja zake, ima haja kubwa akafanya, kisha baada ya kufanya akawa zile nywele hakuziondosha, akatawadha, lakini mapunje punje ya nini, ya mtama sijui ya nini, yakabaki baki. Haya, mwenyewe akaja kuswali, kumbe anaswali hali ya kuwa ana mapunje punje yaliyobakia. Ushaona hatari hii? Haya, huyu kajitakia au tuseme ni nini? Tuseme huyu kajitakia, kwa sababu wewe ulitakiwa uondoshe hili chaka kwenye machaka, ndio hujificha madudu mabaya mabaya, we bado umelibakisha tu, tahamaki, waingia katika makosa. Anasema mmefahamu hiyo nukta, hiyo makusudio kwamba khabath, usibakie NajisNa katika mwili wa mtu. Haya, asema fataharatul hisiya. Kwa hivyo hii tahara ya kuhisi tunaifunga nukta hii tuimaliza. Anasema fataharatul hisiya, tahara ya kuihisi, ala nauaini, ipo katika aina mbili. Ya kwanza tahara ya hadathi, watakhtasu bilbadan, na tukizungumza hadathi Inahusika na mwili tu. Usije ukasema nguo yangu mimi, wengine ambao twende ukasali, sema nguo zangu sio safi, zina nini? Zina hadathi. Umetoa wapi? Hadathi ni sifa inayokaa kwenye mwili tu, ima iwe hadathi ndogo ukatie udhu au hadathi kubwa ukakoge. Ndo anasema hapa taharatu hadathin wa takhtasu bilbadan, tahara ya hadathi yahusika na mwili tu, na tahara ya pili asema afwan watakunu, na inakuwa tahara hii fil badani hakadha, la nimeruka. Asema taharatu hadathin wa takhtasu bil badan, ya kwanza ni tahara ya hadathi yahusika na mwili, wa taharatu khabathin, na tahara ya pili ni tahara ya kujisafisha uchafu, najisi hizi. Watakunu, hii najisi sasa inakuwa fil badani, yaweza ikawa kwenye mwili wako ipo, wa thaubi, au nguo yako, wal makani, au pahala pako unapofanyia ibada. Kisha akasema wal hadathu ala nauaini, na hiyo hadathi iko katika aina mbili. Kuna hadathun asgharu, hadathi ndogo, wa huwa nayo ni ile ambayo yajibu bihi alwudhuu, inawajibika kwa hadathi hiyo kutia udhu. Wa hadathun akbaru, na hadathi ya pili ni hadathi kubwa, wa huwa nayo ni ile ambayo ma yajibu bihi alghuslu, ambayo inawajibika kwa hadathi hiyo kukoga. Nadhani tushafafanua vizuri. Kisha akasema wal khabathu, na najis, ala thalathati anwa, najis zimegawanyika katika sehemu tatu au aina tatu. Ala thalathati anwa'in, zipo katika aina tatu. Khabathun yajibu ghasluhu, kuna najis inawajibika lazima ukoshe. Wa khabathun yajibu nadhuhu, na kuna najis inawajibika kunyunyiza nyunyiza maji tu basi ishatosha. Wa khabathun yajibu mashuhu, na kuna najisi yawajibika kupangusa tu, ukisha kupangusa imetosha. Hapa inabidi tupeane mifano kidogo. Najis ambazo inawajibika kukosha zafahamika, mkojo au choo kikubwa wa hakadha, hizo lazima ukoshe, manake uende ukoshe hasa kwa maana ya kukosha mpaka isafike. Au madhi au alwadi wa hakadha, ile mikojo mikojo. Haya, wa khabathun yajibu nadhuhu, na najis ambayo inawajibika kunyunyiza tu, mtu akisha kunyunyiza basi imetosha, ni mkojo wa mtoto mchanga mwanamme, mtoto mchanga mwanamme ambaye hakuwahi kula chochote isipokuwa maziwa ya mama yake. Mtoto mchanga yule akikojoa, basi mkojo wake ule waweza ukanyunyiza nyunyiza maji tu katika lile eneo la mkojo ikawa imetosha. Mmefahamu vizuri? Mtoto mchanga mwanamme awe hajala chochote isipokuwa maziwa ya mama yake. Ili tukio lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mwanamke, Mtume kasema watughsalu min baulil jariya, mkojo wa mtoto wa kike unafanyeje? Ukakoshe, kwa sababu mwanamme ana hararatun ghariziyya, ana zile hormones za kiasili ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika mwili wake zinazowepesisha ule mkojo wake. Ama mwanamke hizo hana yeye. Kwa hivyo mkojo wa mwanamke ukitoka watoka hali ya kuwa ni mzito sana, si mwafahamu vizuri? Kwa hiyo mkojo wa mwanamke mtoto wa kike hata kama na yeye hajala chochote, lakini utakoshwa, lakini wa mwanamme yatosha kunyunyiza. Ama tukija katika najis ambayo mtu anaipangusa, akishakuipangusa tu imetosha, halazimikiwi kutafuta maji akakosha, apangusa tu najis, lakini akishakupangusa imetosha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala an, asimulia hadithi ni refu kidogo, kwamba Mtume siku moja alikuwa anaswali na viatu na masahaba nyuma yake wote wakaswali na viatu. Kati na kati ya swala Mtume akavua viatu vyake akaeka pembeni. Haya, na masahaba wote nao wakavua viatu. Msikitini kukaa kuna rundo la viatu, wakavua na wao, sababu muona Mtume avua. Mtume apata hisia ile, aambiwa na Jibril washavua huko. Haya, baada ya kumaliza swala awauliza, kwa nini mlivua nyewe viatu vyenu? Sema tulipokuona umevaa tulivaa, hatulipokuona umevua pengine imeteremka aya, si hatujui. Akamwambia hapana, alinijia Jibril wakati ninaswali akaniambia katika viatu vyako kuna najisi. Hapa unajifunza nini wewe? Ukiambiwa kwamba Mtume sallam aliswali viatu vyake vina najis, Mpaka akaja Jibril kumwambia viatu vina najis. Wajifunza nini?
Hairuhusiwi kuswali na najisi, hairuhusiwi kuswali na najisi.
Ha? Hairuhusiwi kuswali na najis. Faida ya kwanza. Ya pili, bado kuna kitu nakitaka hapa. Nani kagundua? Tunapata faida kubwa hapa. Ha? Na
Udhaifu mwanadamu.
ewa hasa hii ndio nilikuwa nikiitaka. Binadamu, kila binadamu basi huwa ana tabia ya kusahau na kughafilika, ni dhaifu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili laonesha wazi kwamba ni binadamu, tofauti na wanavyoitakidi baadhi ya madhhab. Wanasema mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu. Wanataka kulazimisha wawe wanamwabudu abudu kwa namna fulani. Vipi watamwabudu na huyu ni binadamu? Ndio wakaweka kanuni hii, nyie mnamwona mtu lakini si kama mtu. Vipi hiyo? Huyu ni punda lakini si kama punda. Huyu ni paka lakini sio kama paka. Haya ni maji lakini sio kama maji. Ndio lugha hiyo vipi? Ndio wanasema basharun la kalbashar. Twasema Mtume Muhammad ni basharun kalbashar, ni mtu kama watu wengine. Tumetofautiana naye katika cheo. Cheo chake yeye ni kikubwa, anawasiliana na Allah, sisi hatuna mawasiliano haya, lakini binadamu. Na Qur'ani yathibitisha hivyo, qul innama ana basharun mithlukum, waambie mimi ni binadamu mfano wenu. Haya, asema Jibril amekuja kuniambia viatu vyangu vina nini? Vina NajisNa kwa hivyo nikavivua. Kisha Mtume akasema hivi kuambia masahaba wake, idha ata ahadukumul masjida, atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyandur, hebu basi na aangalie, fa in raa fi na'lihi qadharan, ikiwa ataona katika kiatu chake kuna uchafu, falyamsahha. Mtume asemaje? Au falyamsahhuma, avipanguse tu hivyo viatu vyake, thumma yusalli fihima, kisha aswali na viatu vyake. Hapa tunachotaka sisi, hadithi hii ina mambo mengi, ina hukumu nyingi. Moja katika hukumu hizo, inajuzu mtu kuswali na viatu. Muhimu tu watu angalie katika mazingira gani unaswali na hayo viatu, usije ukapigwa bure katika misikiti ya watu. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia. Haya, lakini nachotaka kuzungumza hapa ni hii hukumu hapa Mtume aliposema falyamsahuma. Mtume asema mmoja wenu akija msikitini aangalie viatu vyake, akivikuta vina uchafu afanye nini? Akakoshe au apanguse? Falyamsahuma, apanguse. Chukua pangusa na ardhi, da taib, swali navyo. Kisha Mtume asema thumma liyusalli fihima, kisha avae viatu vyake aswali navyo. Wanavyoni wakasema kwa hadithi hii ndio hapa khabathun yajibu mashuhu, hii ni NajisNa, ule uchafu, lakini iliwajibika kupangusa tu, wala sio lazima kufanyaje, kukosha. Unapangusa kidogo, unapangusa viatu vyako na ardhi, tayari tamam, unaingia unaswali navyo. Lakini natoa tanbihi, haya mazingira ya kuswali na viatu watu wawe nayo makini, hususan katika zama tulizonazo, watu watafutiana sababu tu. Waweza ukaingia katika msikiti wa watu, umefanya sunna kweli, ukiswali na viatu ni sunna, wala haina tatizo, lakini umekosea utaratibu, yatakayokukuta utatafuta kulalamika naye. Haya, nadhani tumefahamiana vizuri. Babu, baada dakika ngapi adhana? Tatu. Haya, tatu hatuwezi kufanya chochote.
Watu wanaouliza labda watu
Ha? Nadhani itakuwa ni hivyo tu kwa sasa, sababu tatu hatuwezi kufanya chochote. Ile karatasi sijui nimekaa ile.